Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Je, ushawahi kusikia stori ya mapenzi inayomhusu aliyewahi kuwa rais wa Botswana anayejulikana kwa jina la Khama? Pichani ni Seretse Khama akiwa na mke wake kipenzi Ruth William. Wawili hao walipitia changamoto kubwa sana katika mahusiano yao, hasa swala la ubaguzi wa rangi, ambapo kwa mila za kizungu ilikuwa ni mwiko kwa Mwingereza kuoa au kuolewa na mtu mweusi. Seretse Khama alikuwa mwanafunzi wa sheria katika chuo cha Balliol College huko London, huku Ruth William akiwa ni karani katika shirika la bima la Lloyd's of London. Walikutana kwa mara ya kwanza mwaka 1947 huko London katika pati iliyoandaliwa na chama cha wamishonari cha London, ambapo Ruth aliambatana na dada yake aliyeitwa Muriel. Muriel ndiye aliyemtambulisha Seretse kwa Ruth. "Nilimuona mkaka mrefu aliyejengeka vizuri mwenye tabasamu zuri la Kiafrika, pia mstaarabu, tulijikuta wote tunapenda muziki wa jazi," alisema Ruth miaka ya baadaye. Ruth hakujua kama Seretse Khama ni mtoto wa Chifu Sekgoma wa kabila la Bamangwato huko nchini Bechuanaland, leo hii ikiitwa Botswana. Miezi mitatu baadaye, Seretse Khama alimuita Ruth na kumwomba amtoe out akisema, "Nina tiketi mbili hapa, naomba twende tukatazame Inky Spot Jazz Band, ila nitatafuta tiketi nyingine kama utahitaji twende na dada yako." Kwa uso wenye tabasamu na sauti iliyojaa aibu, Ruth alijibu akisema, "Ningependa kuja nikiwa peke yangu." Baada ya hapo, ukaribu baina ya Ruth na Seretse ulianza kuongezeka na hatimaye walijikuta wanadumbukia kwenye dimbwi zito la mahaba na hatimaye kuwa wapenzi. Mahusiano yao yalikutana na changamoto kubwa, hususan utofauti wa rangi zao. Ilikuwa ni fedheha kwa Mwingereza kutembea na mtu kutoka Afrika tena mweusi, ukizingatia kwamba Ruth ni mzungu tena mtoto wa mfanyabiashara tajiri veterani wa jeshi la Uingereza, kitu kilichopelekea afukuzwe nyumbani kwao kwa kigezo kwamba anawaaibisha. Ruth hakukata tamaa, aliendelea kumkumbatia Seretse licha ya kwamba hata huko kwao Bechuanaland wazee wa kimila hawakupenda mtu kuacha wanawake wa pale nyumbani na kwenda kuoa mzungu. Baada ya misukosuko yote hiyo, baada ya mwaka mmoja wawili hao wakafunga ndoa. Hata hivyo haikuwa rahisi, kwani mapadri waligoma kufungisha ndoa, hivyo ilibidi wafunge ndoa kwa msajili wa ndoa. Hasira ilizidi kwa uongozi wa kimila huko nyumbani Bechuanaland, ambapo kaimu chifu pia mjomba wa Seretse Tsedeki Khama alimtaka Seretse arudi nyumbani ili abadilishe ndoa hiyo, lakini pia avuliwe hadhi ya kurithi uchifu. Ifahamike kwamba Seretse Khama alitakiwa arithi uchifu baada ya kifo cha chifu baba yake, lakini hakuweza kuchukua uchifu kwani alikuwa na umri wa miaka 4 tu wakati anafariki baba yake. Kwa hiyo ilibidi mjomba wake Tshekedi Khama achukue uchifu kwa muda hadi pale Seretse atakapotimiza umri wa kuongoza. Kwa hiyo kitendo cha Seretse kuoa mzungu, baraza la wazee wa kimila akiwemo mjomba walitaka kumuondoa kwenye kurithi uchifu. Upinzani mwingine ulitoka kwenye nchi jirani ya Afrika Kusini ambayo inaongozwa na serikali ya wazungu yenye sera za kibaguzi, apartheid policy. Afrika Kusini waliweka sheria kwamba ni marufuku kwa ndoa za mchanganyiko wa wazungu na wa Afrika, hivyo Seretse Khama alipigwa marufuku kuingia nchini Afrika Kusini. Lakini pia serikali ya Afrika Kusini ilikuwa inashirikiza serikali ya Uingereza kumvua uchifu Bwana Seretse Khama. Ikumbuke kwamba Bechuanaland ilikuwa ni mahamia ya Uingereza, yaani nchi iliyo chini ya uangalizi wa Uingereza, protectorate. Uingereza ilihofia kuharibika kwa mahusiano kati yao na South Africa, hivyo ikapelekea kutii matakwa ya Afrika Kusini kwa kumwekea vikwazo Bwana Seretse Khama. Katika jitihada ya kutekeleza hayo, mwaka 1950 serikali ya Uingereza ilimtaka Khama aende nchini Uingereza kujadiliana baadhi ya mambo.
Seretse akaondoka mwaka huo na kwenda Uingereza akimwacha mkewe huko Bechuanaland akijifungua mtoto wao wa kwanza aitwaye Jacqueline. Lakini baada ya kufika huko alizuiliwa kurudi nyumbani. Ruti akasafiri kumfuata mumewe huko Uingereza, wakaishi katika mji wa Croydon, wakipata mtoto wa pili aliyeitwa Ian. Baada ya michakato ya muda mrefu mwaka 1956, Khama aliruhusiwa kurudi nyumbani kama raia wa kawaida na si kama chifu. Khama na familia yake walirudi mwaka huo. Miaka miwili baadaye walipata watoto mapacha Sekedi na Anthony Khama. Mwaka 1960 Seretse Khama aliasisi chama cha Botswana Democratic Party BDP ambacho miaka minne baadaye kilishinda viti bungeni na kuunda serikali na Seretse Khama kuwa waziri mkuu wa Bechuanaland. Mwaka uliofuata, mwaka 1966, Bechuanaland ilipata uhuru kutoka kwa Uingereza na Seretse Khama kuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo. Alitawala hadi mwaka 1980 alipofariki kwa ugonjwa wa kansa ya kongosho. Mara baada ya kifo chake, aliyekuwa makamu wake Quett Masire alichukua madaraka hadi mwaka 1998. Baada ya hapo, Festus Mogae akachukua kiti hadi mwaka 2008. Mwaka huo kiti cha urais kikaenda kwa mtoto wa Seretse Khama aitwaye Ian Khama aliyetawala kama rais wa nne kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2018. Mtoto mwingine wa Seretse anayeitwa Sekedi Khama naye mwaka 2012 mpaka mwaka 2018 amekuwa mbunge wa jimbo la Serowe Magharibi. Rais wa sasa wa Botswana ni Mokgweetsi Masisi. Na upande wa pili, Ruti William aliishi hadi mwaka 2002 na baadaye alifariki dunia na kuzikwa hapo Bechuanaland. Na hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya mapenzi ya rais wa kwanza kabisa wa Botswana ambaye alijulikana kama Seretse Khama. Kwa maoni na ushauri juu ya stori hizi, unaweza kuandika komenti yako katika uwanja wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kuturn on post notification ili uwe mtu wa kwanza kupata stori zote ambazo nitakuwa nikiziweka katika ukurasa huu. Stori hii imeandikwa na Amani na kusimuliwa nami EDDY Eddy. Tukutane mpaka next time ambapo nitakuletea stori itakayokubamba sana hisia zako. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.